Okay, movie inaanza kutuonyesha hii hapa familia ambayo ilikuwepo na mke, mume pamoja na mtoto mmoja. Sasa huu mwamba anaitwa Vicky, alafu mke wake anaitwa Melinda, alafu mtoto wake naye pia anaitwa Trix. Sasa wawili hawa leo hiyo walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya kwenda zao kwenye party, na hapa huyu bidada kuitwa Melinda anabidi kuweza kumwambia mume wake ya kwamba anaenjoy sana mara baada ya mume wake kuweza kumwandaa kipindi ambacho anahitaji kwenda kwenye party. Basi mwamba anafanya hivyo. Basi bwana, sasa wakiwa kwenye party, huyu hapa bidada kuitwa Melinda anaonekana akiwa anamsogelea mwamba wa zamani ambaye ni rafiki yake wa kuitwa Joe. Na kwa wakati huu huyu hapa mwamba kuitwa Vicky alikuwa akimtazama sana huyu hapa bidada kuitwa Melinda. Na baada ya muda kidogo Melinda anabidi kuweza kumvuta Joe nje na wawili hawa wanaanza kukatana mabusu katika haya mazingira. Hayo yote wakati yanaendelea, huyu hapa mwamba kuitwa Vicky alikuwa akiyatazama na mwamba hashtuki kabisa kwa hichi ambacho kinatokea. Basi bwana, mwamba ndio hivyo anavunga. Sasa baadaye kidogo huyu hapa mwamba kuitwa Vicky anabidi kwenda kusogea mazingira fulani hivi ya baa kwa ajili ya kuweza kupata moja baridi moja ya moto. Baada ya muda kidogo huyu hapa mwamba kuitwa Joe anabidi kuweza kufika katika haya mazingira na kumkuta Vicky akiwa amekaa mitaa hii. Mwamba akabidi kuweza kumsifia sana mshikaji na kumsifia mke wake na kumwambia kwamba amechagua mke ambaye ni mzuri sana, licha ya kujua kwamba mwamba anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kati yake pamoja na mke wake. Sasa huyu mwamba kuitwa Vicky akabidi kuweza kumwambia Joe ya kwamba unamfahamu mtu mmoja kuitwa Mark. Joe akabidi kuweza kumwambia kwamba namfahamu. Hivyo basi Joe akabidi kuweza kumwambia ya kwamba mimi huyo mtu niliweza kumkatisha moto na sababu ni moja tu, yeye aliweza kutembea na mke wangu. Mwamba baada ya kusikia hivi ama kusikia maneno haya, mwamba akabidi kuweza kuondoka moja kwa moja katika hiyo hapa mitaa ya hiyo baa, aliogopa ile mbaya. So alipofika nyumbani kwa mwamba kuitwa Vicky akabidi kuweza kumpigia piga masaji mke wake upande huu hapa. Na kwa wakati huu mwamba anabidi kuweza kumuuliza Melinda ya kwamba kuna uhusiano gani kati yake yeye pamoja na yule mwamba kuitwa Joe. Huyu bidada anabidi kuweza kujitetea na kumwambia kwamba hakuna kitu. Hivyo basi hata mwamba mwenyewe aliwahi kuondoka na yeye hakumuona kabisa. Basi mwisho siku huyu bidada kuitwa Melinda anabidi kuweza kumwambia mwamba ya kwamba ondoka zako na usisahau kufunga mlango usiku huu. Hii kitu inaonyesha ya kwamba wawili hawa licha ya kuwa katika ndoa lakini wanaonekana ya kwamba hawana furaha kabisa, kitu ambacho kinaonyesha ya kwamba hata wawili hawa hawalali pamoja. Asubuhi na mapema huyo hapa mwamba kuitwa Vicky akabidi kuweza kumvuta mwanae mpaka maeneo fulani vya shuleni. Alipofika huku zile stori kuhusu yule mwamba kuitwa Mark zikawa zimeenea katika hii hapa mitaa na kuzagaazagaa kila mahali ambapo mwamba alipokupo anapita. Na kitu ambacho kilimshangaza sana huyo hapa mwamba, hadi mzazi mmoja wa mwanafunzi kutoka katika hiyo shule ambayo mwanae anasoma naye pia anaifahamu hiyo stori ya huyu jamaa kuweza kumkatisha moto yule mwamba kuitwa Mark. Sasa baada ya muda kidogo Vicky aliweza kukutana na mashikaji zake, na hapa mashikaji zake walikuwa wakimzungumzisha sana kuwepa mshikaji wa kuitwa Vicky na kumwambia juu ya tabia chafu ya Melinda. Hivyo basi akabidi kuweza kumwambia ya kwamba anapaswa kuweza kumcontrol mke wake na asiweze kufanya vitu ambavyo vinaweza vikamdhalilisha kuwepa mwamba kuitwa Vicky. Sasa huyu Melinda aliweza kugundua ya kwamba mume wake wa kuitwa Vicky aliweza kumtisha yule mwamba kuitwa Joe na kumwambia ya kwamba yeye ndio ambaye aliweza kumkatisha moto yule mwamba kuitwa Mark kwa sababu tu ya kutembea na mke wake. Basi bwana, huyu bidada akabidi kuweza kuitisha lunch na leo hii akabidi kuweza kumwalika huyu hapa mwamba kuitwa Joe. Na kwa wakati huu hapo kwenye chakula hapa, huyu mwanadada kuitwa Melinda anaonekana kumtamani sana huyu hapa mshikaji na kuonyesha wazi wazi ya kwamba anamtamani huyu mwamba kuitwa Joe na mume wake yuko hapo ndani. Sasa humu ndani zinaonekana dharau nyingi zikiwa zinaendelea kutokea kwa huyu hapa mwamba kuitwa Vicky. Huyu mwamba mara ambiwa ya kwamba amepika chakula kibaya, na kwa wakati huo huwezi amini, huyu hapa bidada akabidi kuweza kumtuma mume wake na kumwambia ya kwamba akamletee kinywaji huyu hapa mwamba kuitwa Joe. Mwamba akabidi kuweza kupanda ngazi bila yana, akabidi kuweza kwenda kuchukua kinywaji. Sasa mwamba kwa mbali zaidi anamuona huyu hapa bidada wa kuitwa Melinda ambaye ni mke wake anamchapa busu huyu hapa mwamba wa kuitwa Joe. Mwisho siku huyu bidada akabidi kuweza kumwamlisha huyu hapa mwamba ya kwamba amuombe msamaha mshikaji juu ya fununu ambazo aliweza kumwambia huyu hapa mshikaji, lakini mwamba anabidi kuweza kumwambia ya kwamba yeye hana haja kuweza kuomba msamaha, kwani aliweza kweli kumpiga nyundo yule pale mwamba wa kuitwa Mark. Hivyo basi hii taarifa inaendelea sana kuweza kumtisha huyo hapa mwamba wa kuitwa Joe. Sasa siku hii ya pili walikuwa kwenye party hapa, na kabla party kuanza walikuwa wakizungumza na huyu hapa mzee. Huyu mzee anabidi kuweza kuambia ya kwamba kuna fununu ameweza kuzisikia zinazomuhusu mwamba wa kuitwa Vicky. Hivyo basi anabidi kuweza kumshauri na kumwambia mwamba ya kwamba anabidi kuweza kuzifanyia kazi hizo fununu ili watu wasije wakadhani ya kwamba ni kweli. Sasa baada ya muda kidogo huyu hapa mwamba kuitwa Vicky akabidi kuweza kumbeba huyu hapa bidada kuitwa Kelly na kwenda kucheza naye. Na kwa wakati huu huyu hapa Melinda alikuwa akimtazama hapa, wivu umemjaa kinoma huyu hapa bidada, lakini bidada akavunga. Mwamba akaendelea kucheza na huyu hapa bidada wa kuitwa Kelly bila wasiwasi wowote, lakini Melinda huku anaungua vibaya mno kwenye moyo. Alipofika nyumbani, Melinda akabidi kuweza kumuuliza Vicky na kumwambia ya kwamba vipi umemtamani Kelly au ulihitaji kuweza kufanya naye mapenzi huyu hapa mdada kuitwa Kelly? Huyu hapa mshikaji anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hapana, bali tu alikuwa akicheza naye tu kama kawaida. Bidada anaonekana na wivu ile mbaya. Basi bwana, bidada akabidi kuweza kushuka namna hiyo kwa huyu hapa mwamba, na kisha akachukua hayo mazingira na kuyaweka katika mdomo namna hiyo. Mambo hayo. So alipofika nyumbani, huyu hapa bidada akabidi kuweza kumpa show huyu hapa mwamba kuitwa Vicky. Baada ya muda mrefu sana kwa wawili hawa hawajawahi kukutana, lakini mwisho wa leo huyu hapa bidada akabidi kuweza kujitoa kindava ndava kwa huyu hapa mwamba kuitwa Vicky. Okay, asubuhi hii hapa tunamuona Vicky akiwa pamoja na mke wake hapa. Upande huu hapa, huyu hapa mwamba kuitwa Vicky akabidi kuweza kupokea simu Kutoka kwa mhudumu wa benki. Na hapa ndipo ambapo anapopewa taarifa ya kwamba kuna muamala umetolewa. Na hapa ndipo ambapo huyo mwamba anapogundua ya kwamba mke wake aliweza kutuma muamala mmoja kwa huyu mwamba wa kuitwa Charles. Na yote ni kwa sababu alikuwa akihitaji kutaka kujua kupiga piano. Basi bwana mwamba akabidi kuweza kumfuatilia huyo mwamba wa kuitwa Charles. Na hapa ndipo ambapo mwamba akabidi kuweza kusogea katika hii hapa mitaa na kumkuta huyo mwamba akiwa anapiga piano katika hii hapa mitaa. Uweze amini mazingira haya hapa kuna huyo hapa bidada wa kuitwa Melinda akiwa amefika katika hii hapa mitaa. Mwamba akabidi kuweza kukaa kwa mbali ili kusudi mke wake asijue kwamba mshikaji yuko katika hii hapa mitaa. Uweze amini kila kitu ambacho Melinda anakifanya kwa huyo hapa mshikaji, mwamba alikuwa akikishuhudia. Mwamba akabidi kuweza kurudi zake nyumbani. Aliporudi nyumbani akagundua ya kwamba huyo hapa bidada ambaye ni mke wake aliweza kuacha pete ya ndoa hapa. Na yote ni kutaka ya kwamba huyo hapa mshikaji wa kuitwa Charles asigundue ya kwamba huyo hapa binti aliweza kuolewa. Sasa siku hii hapa huyo hapa mwamba kuitwa Vicky anafanikiwa kuweza kumuona Charles katika hii hapa mitaa ya nyumbani akiwa amebebelea maua. Mwamba anabidi kuweza kumfuatilia, mwisho siku anabidi kuweza kuachana naye. Anapofika nyumbani anakutana na yale yale maua ambayo alimuona nayo yule pale mwamba wa kuitwa Charles akiwa ameyaleta hapa nyumbani kwa mke wake wa kuitwa Melinda. Mwamba anakasirika kinoma, mwisho siku anabidi kuweza kuyachukua yale maua na kuyatupilia mbali. Basi bwana mwamba ana mawazo kinoma, akabidi kuweza kutulia mitaa hii hapa akiwa anaangalia angalia konokono hapa. Upande huu hapa pili, yule hapa bidada wa kuitwa Melinda akiwa ana enjoy miguso na huyo hapa mshikaji wa kuitwa Charles. Mwamba akachoka haya maisha isea, akabidi kuweza kumfuata huyo hapa bidada na kuweza kumuelezea juu ya kila kitu ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Charles. Na mwamba anabidi kuweza kumwambia bidada ya kwamba amechoka sana lifestyle ya namna hii. Huyu bidada wa kuitwa Melinda anabidi kuweza kumfokea sana mshikaji na kumwambia ya kwamba amuache na maisha yake. Mwisho siku anabidi kuweza kuondoka katika hiyo hapo mitaa. Basi bwana, siku nyingine hii hapa kwenye party, huyu hapa bidada wa kuitwa Melinda akabidi kuweza kumtambulisha Charles hapa kwamba da aisee, na mwamba yuko hapa. Baada ya muda kidogo Melinda pamoja na Charles wakawa wanacheza kwenye swimming pool namna hiyo. Mwamba anawaona. Baada ya muda kidogo mwamba akabidi kuweza kumvizia Melinda akiwa hayupo, hivyo basi akabaki na Charles. Mwisho wa siku akabidi kuweza kumdidimiza mshikaji kwenye swimming pool. Mwisho wa siku mwamba akakata mitaa hiyo hapo. Na uwezi amini mwamba kuitwa Vicky akabidi kuweza kumzima mshikaji namna hiyo. Sasa huyu bidada wa kuitwa Melinda mara baada ya kuweza kuja hapa alibidi kuweza kupiga kelele aisee, alilia sana mara baada ya kuweza kumuona Charles akiwa anaelea kwenye swimming pool. Baada ya muda kidogo mapolisi wanafika maeneo haya hapa na kisha wanabidi kuweza kufanya uchunguzi. Na hapo huyu bidada akabidi kuweza kumfuata huyu hapa mshikaji wa kuitwa Vicky, na hapa akabidi kuweza kumlaumu sana, kwani anaamini ya kwamba yeye ndio ambaye ameweza kumzima yule pale mshikaji. Na marafiki zake na Vicky hapa wanakataa na kuamini ya kwamba huyu bidada atakuwa amedata. Sasa huyu mwamba alibidi kuweza kujishtukia sana. Mwisho siku anabidi kuweza kumwambia huyu hapa bidada wa kuitwa Melinda ya kwamba wanapaswa kuweza kupeana taraka, lakini huwezi amini Melinda anakataa na kumwambia ya kwamba hapana, yeye hawezi. Huyu mwamba kuitwa Vicky anabidi kuweza kushangaa sana kwa nini huyu hapa bidada anakataa. Huyu bidada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hata hivyo mimi ndio sababu ya kila kitu ambacho kinaendelea sasa, hata kumzima Charles kwako wewe kumesababishwa na mimi hapa. Hivyo basi anabidi kuweza kumwambia ya kwamba wanapaswa kuendelea kuishi kama kawaida. Sasa siku inayofuata huyu hapa bidada akabidi kuweza kutoka na mwamba mwingine mpya. Huyu mwamba anaitwa Tony, na huyu mwamba moja kwa moja akaweza kualikwa na huyu hapa bidada kuitwa Melinda nyumbani kwake bila uoga wowote. Na hapa bila uoga wala aibu, wawili hao wanaweza kukutana kimwili kimazingira haya hapa, na mwamba wa kuitwa Vicky akiwa anashuhudia haya yote akiwa anaendelea katika hii hapa mitaa. Basi bwana, wawili hao mara baada ya kuweza kumaliza, mwisho siku akabidi kuweza kuondoka hapo, na huyu hapa mwamba anawaona. Mwisho siku huyu hapa Vicky uvumilivu ukamshinda, akabidi kuweza kumwambia Tony ya kwamba akae mbali na huyu hapa bidada. Sasa siku inayofuata huyu hapa mwamba kuitwa Vicky moja kwa moja akamuona mwamba kuitwa Tony, na hapa ndipo ambapo alipobidi kuweza kumwambia ya kwamba anapaswa kuweza kupanda kwenye gari ili kusudi kuweza kununua vitu ambavyo vinamuhusu yule bidada wa kuitwa Melinda. Basi bwana, mwamba wa kuitwa Tony bila yana akabidi kuweza kupanda kwenye hilo hapo gari bila kujua ya kwamba huu ni mtego. Huyu hapa mwamba wa kuitwa Vicky. Sasa alipofika hapa, huyu hapa mwamba wa kuitwa Vicky akabidi kuweza kumsukuma kwenye hili hapa korongo. Mwamba akavunjika vunjika mifupa, akavunjika vunjika vitu kibao. Mwisho siku huyu hapa mwamba anabidi kuweza kumfunga jiwe kubwa huyu hapa mwamba kuitwa Tony, na hapa ndipo ambapo anapohitaji ya kwamba huyu hapa mwamba asiibuke kabisa na kuweza kuzamia humo humo kwenye maji. Sasa leo hii tunamuona Vicky pamoja na mke wake pamoja na familia nzima wakiwa wanakulala katika hii hapa mitaa. Sasa mtoto wao alikuwa amesogea mpaka maeneo ya huu hapa mto, na kwa wakati huu huyu hapa mwamba kuitwa Vicky akamuona. Mwisho siku akabidi kuweza kumfuata mtoto wake na kumwambia kwamba asisogelee kabisa maji ya mtoni. Baada ya muda kidogo anaona mwili wa Tony ukiwa unaelea katika hii hapa mitaa. Hichi kitu kilimuogopesha sana huyu hapa mwamba na kudhani ya kwamba huu ni msala. Sasa siku inayofuata Melinda akabidi kuweza kumuuliza huyu hapa mwamba ya kwamba kama amemuona mwamba kuitwa Tony, kwani wana muda mrefu sana hajaonana naye huyu hapa mwamba, lakini mshikaji anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hajui chochote juu ya mwamba wa kuitwa Tony. Basi bwana, leo hii huyu hapa bidada akabidi kuweza kumwambia ya kwamba leo wanapaswa kuweza kulala pamoja, na siku ya leo wanaonekana wawili hao wakiwa wanafurahi sana, na mwisho siku wanapigana show katika hii hapa mitaa. Sasa asubuhi na mapema huyu hapa mwamba akabidi kuweza kwenda moja kwa moja mpaka mtoni kwenda kuuweka vizuri huu hapa mwili wa huyu hapa mshikaji wa kuitwa Tony, na kwa wakati huu mwamba akabidi kuweza kuchukua mti namna hiyo akaanza kuutitia huu hapa mwili, na kwa wakati huu kuna mzee alikopo akimuona katika hii hapa mitaa. Hivyo basi mwamba akabidi kuweza kumkimbiza huyu hapa mzee, na huyu mzee akabidi kuweza kumkimbia mshikaji katika hii hapa mitaa. Upande huu hapa wa pili tunamuona huyu hapa bidada wa kuitwa Melinda akiwa anasachisachi kwenye mifuko ya huyu Mshikaji wa kuitwa Vicky. Na hapa ndipo ambapo anapokutana na passport pamoja na kitambulisho cha huyo mshikaji wa kuitwa Tony. Hichi kitu kinamuonyesha huyo hapa bidada wa kuitwa Melinda ya kwamba yule mwamba kuitwa Vicky amehusika moja kwa moja na upotevu wa huyo hapa mwamba kuitwa Tony. Sasa upande huu hapa wa pili, huyo hapa mwamba alimuona huyo hapa mshikaji. Mwisho siku akabidi kuweza kutaka kutuma meseji kwa mke wake wa kuitwa Melinda. Na kwa wakati huo, wakati anatuma meseji akuona mbele. Mwisho siku akajikuta ya kwamba amepoteza kabisa focus ya njia kwenye hilo gari lake, na mwamba akaanguka moja kwa moja kwenye hili hapa korongo, na kisha mwamba akabidi kuweza kupoteza maisha katika hiyo hapo mitaa. So mwamba akabidi kuweza kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani akamkuta mke wake akiwa amekaa kwenye hizi hapa ngazi. Mwisho wa siku mke wake akabidi kuweza kumwangalia sana mshikaji, na mwamba akajishtukia, akabidi kuweza kumuuliza ya kwamba una shida gani? Mke wake akabidi kuweza kumwambia ya kwamba hakuna shida yoyote. Mwisho wa siku huyo hapa mke wake akabidi kuweza kuchukua vitu vyote ambavyo vinaweza vikamtia hatiani mwamba na kuvichoma. Na hii inaashiria ya kwamba huyu bidada ameshagundua makosa yake na kugundua ya kwamba yeye ndiyo sababu ya kila kitu ambacho mume wake anakifanya. Hivyo basi huyu bidada akabidi kuweza kuachilia mbali vitu vyote ambavyo vinatokea kati yao wawili hawa, na mwisho wa siku akabidi kuweza kumsamehe mume wake na kisha akabidi kuweza kumfutia ushahidi. Na huu ndio unakuwa mwisho huu hapa mzigo wa kuitwa Deep Water. So usiache ku comment, ku like pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njiyara bwana. Oh.